Hasadi ni nini? Hasadi ni karahiyatu neema anil ghairi au ala alghairi, ni kuchukia neema iliyokuwa kwa mtu. Mwenzio ameneemeshwa dhakaa, ana hifdhi mzuri, ana sauti mzuri, labda katika tilawa au kadha, basi kwa sababu ya neema aliyokuwa nayo ukamuhusudu. Hasadi ni katika vikwazo katika jambo la ilmu, ni kikwazo kikubwa kabisa, na hili ni afa, wachache wenye kusalimika. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli, au wanawafanyia watu husda kwa sababu ya yale ambayo Allah amewapa katika fadhila zake. Hizi ni fadhila za Allah, yu'ti man yasha, yu'tihi man yasha, anampa anayemtaka. Kwa hiyo ikiwa Allah amemfadhilisha mwingine kile ambacho hajakufadhilisha wewe, sio sababu ya kuchukia, yani ikawa kana kwamba Allah amepeleka neema sehemu isiyostahili, si mahala pake, wakati Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mjuzi, wa antum la ta'lamun, na nyinyi hamjui. Hujui hekima ya Allah subhanahu wa ta'ala kumfadhilisha kwa fadhila hiyo. Kwa hiyo hasadi ni katika vikwazo katika jambo la ilmu. Miongoni mwa alama zinazoonesha hasadi, wanachuoni wametaja nyingi, lakini tutataja katika hizo tatu. Hizi ni alama za kuonesha kwamba huyu ana hasadi juu ya ndugu yake, na hichi ni kikwazo katika jambo la ilmu. Alama ya kwanza, an yafrah bi khata'i qarinihi, ni kufurahi kukosea ndugu yake, mwanafunzi mwenzie, ndugu yake katika dawa, shekhe mwenzie, salafi mwenzie, kufurahi kwa kukosea kwake. Hii ni alama ya wazi kwamba anamfanyia husuda, anamhusudu. Ulitakiwa usikitike, uhuzunike kwa sababu mwenzio amefikwa na msiba. Kwa hiyo kufurahi kwa sababu ya kukosea mwenzie, hii ni alama ya hasad. Unachukia neema aliyokuwa nayo, kwa hiyo unamhusudu, na hiki ni kikwazo katika ilmu, kwa sababu hii inaashiria nia yako haiko safi. Tena unapenda kosa lake lidhihiri, lienee, watu wamjue kwamba hamna kitu mle. Umeona? Sikiliza, sikiliza, umeona hamna kitu. Mimi siku zote nakwambia. Mwanafunzi mwenzio au shekhe mwenzio unafurahi kukosea, sio kwamba mubtadi, unakaa naye darasa moja, uko naye majlisi moja, unafurahi kukosea kwake. Nilikwambia hamna kitu, yule anajifanya fanya hivi, lakini hamna kitu. Umeona, umemwona leo. Hii inaashiria wazi kwamba una hasad na moyo wako haujasafika. Kwa hiyo katika alama zinazoonesha hasad wanataja ahlul ilmi, jambo la kwanza, an yafraha bi khata'i qarini, kufurahi kosa la mwenzie, kosa la ndugu yake, iwe katika dawa au katika kusoma, akafurahi kosa la ndugu yake. Jambo la pili, an yusarra idha lumiza qarinu, ni kufurahishwa akisengenywa mwenzie, akisemwa vibaya, akakashfiwa, akasengenywa, yeye akawa anafurahishwa na jambo hilo. Wayajid fi qalbihi rahatan nafsiyya, na akawa anapata katika nafsi yake raha, yani siku hiyo anashinda vizuri, kwa sababu amesikia mwenzie anafanyaje, anasemwa yule sio kadha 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 kadha, yule anajifanya, yani anajifanya anajuhudi, anajifanya kadha, hamna kitu, yule hivi na hivi na hivi, maneno mabaya mabaya. Basi yeye akijua kwamba kuna hilo limetokea, basi nafsi yake inatulizana siku hiyo, raha kabisa, mustarehe. Hii ni alama ya hasad.
Ndugu yako anasemwa vibaya, anasengenywa, unayekaa naye katika majlisi moja ya ilmu, ukichukua ilmu pamoja na yeye unafurahishwa na hili. Hii ni alama ya hasad. Tatu, an yafrah bighiyabi qarini, ni kufurahi kukosekana mwenzie darasani. Yani akikosekana aseme yas, bora ajaja. Bali mtu anatamani kwamba maalumati haya, yani yule asingekuja leo, ningeyajua mimi tu, yule asijue. Sasa ndio nini? Yani wewe unakusudia nini? Yani lengo lako nini? Yule asijue ujue wewe, wakati lengo ni kufanyia kazi ile ilmu na kuifikisha kwa umma. Kwa hiyo akifikisha huyu kheri, akifikisha yule kheri, akifikisha yule kheri, sio lazima ujue wewe ukafikishe wewe tu. Kwani lengo lako nini? Lengo si dawa ifike, lengo si haki wafikie watu. Kwa hiyo akifikisha mwingine na akafikisha mwingine, usifikishe wewe, nini umekosa? Kwa hiyo kufurahi kwamba bora asiwepo. Yani darasa ya leo sio lazima umwambie mtu, inaweza ikawa kwenye nafsi yako, yani bora hata asingekuja huyu. Kwa hiyo sasa tutakuwa tunajua wengi, yani yule anajua, yule anajua, kwa sababu wote wamehudhuria. Bora ningehudhuria peke yangu, wengine wangekuwa watoro, alafu nikachukua mimi, wale hawajui najua peke yangu. Alafu ukifa unataka ujue peke yako, ukifa alafu hujatoa. Kwa hiyo hii ni alama ya nini? Ya hasad, kwamba anawahusudu wale ndugu zake, anawafanyia husuda.